Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyozungumza kijana wangu ndugu yangu Bwana Othman bin Michael, kama anavyofahamika kwamba mimi ni Haidar. Mara nyingi nimekuwa nikikaa sana katika media hizi ambazo zipo mbele yangu hapa, na kwa juhudi yao kusema kweli mmetufahamu japo kwa uchache huo, na wao inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Ndugu zangu, juhudi yenu tunaithamini, juhudi yenu tunaipongeza, lakini pia ndugu yetu anayesimamia hili Bwana Othman, Mwenyezi Mungu na yeye kipekee ampe kila la kheri, amuondolee kila la shari na ampe hitaji la moyo wake katika dunia na katika akhera inshallah. Ndugu zangu, hakuna la zaidi ya shukurani. Qur'ani inatupa taarifa kwamba Mwenyezi Mungu anataka ashukuriwe wala asikufuriwe. Lakini kadhalika hivyo hivyo tumefundishwa tushukuru hata zile neema, tuzishukuru hata zile fadhila tunazofanyiana sisi kwa sisi. Sisi miongoni mwa wanadamu tunatakiwa tufanyiane fadhila. Bali hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza kwamba mtu anapokufanyia jambo jema basi mpe zawadi, na umekosa kabisa basi muombe hata dua. Haya yote yanaakisi katika dhana nzima ya shukurani. Kwa hiyo sisi kikubwa sana tunasema alhamdulillahi rabbil alamin kwa juhudi iliyofanywa kuanzia mara ya mwanzo tunakaa na kuonekana katika media kwa juhudi ya ndugu yetu na juhudi ya waandishi wetu hawa. Ndugu zangu, amezungumza mengi hapa kijana wetu. Tunasema kijana wetu kwa sababu baadhi yetu tumemzidi sana. Kwa hiyo neno hili halitatutoka. Miongoni mwa mambo aliyozungumza ni pamoja na baadhi ya mambo ambayo yanayoweza kumvunja moyo kutokana na kauli na midomo ya watu iliyo mikali. Lakini tu ni kusihi ndugu yangu Bwana Othman, changamoto katika maisha zipo katika nyanja yoyote na katika hatua yoyote. Si afadhali huyu si ndugu yako ukuzaliwa naye ukufanya nini kafanya kitu kama hicho, lakini wakati mwingine yanatokea mkeo kabisa nyakati nyingine, si hawa wa kwako wala wa kwangu, lakini tumeshayaona haya katika familia nyingi. Mtu umezaa naye kabisa, umekaa naye miaka 10, 15, watoto 4 umezaa na yeye, na kizuri kuliko yote wanafanana na wewe au na ndugu zako wewe. Lakini siku moja anasema hivi, wewe mbele ya mwanaume kweli mwanaume? Wanaume wakisema watoke, wewe unatoka kweli mwanaume wewe? Anasema hivyo. Sasa hatua ya kwanza ikiwa sasa kasema hivi huyu hakuna suluhisho la talaka, basi hata wazazi wetu wasingezeeka pamoja, kwa sababu wanasema nyani hata ukimwona kazeeka sana ni baada ya kukwepa mishale mingi. Kwa hiyo haya yatakujia sana, sio upande huu tu, hata kwenye upande wako huo wa tiba unaweza kufanya. Utasema hamna lolote yule bwana we, mimi nimekaa pale mwaka mzima sikutibika, sikufanya nini. Kumbe yeye mwenyewe ni chanzo cha kutokupona. Kwa nini? Hafuatilii masharti, hafuatilii. Hata daktari hospitali anakuandikia dawa, bwana hizi fansida kunywa 4 leo, 4 kesho, saa 4 ya usiku na hivi. Lakini wewe ukisema kwamba hapana, mimi kwa sababu naumwa nitakunywa kwa pamoja zote nipone, utakufa. Sasa ukifa utasema hizi dawa sio, lakini hataangalia kosa lake. Kwa hiyo haya yatatokea kwenye kila eneo la maisha. Kitu kikubwa kama alivyosema Allah katika Qur'ani, subiri. Haya maneno anaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subiri kama walivyosubiri wale manabii ulil azmi. Kuwa na subira ile kubwa. Katika aya ya 200 sura ya Al-Imran, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyie, isbiru wasabiru warabitu la'allakum tuflihun. Subirini tena msubiri sana. Haya maneno wanaambiwa watu tayari washaamini, na baadhi yao walishatangaziwa pepo wakiwa hai.
Lakini bado anaambiwa subirini, tena msubiri sana. Katika kusubiri sana ndiko kunakotokea kufaulu. Na hilo ndio lengo la kila mmoja wetu, lolote analofanya kufikia malengo yake ndio kufaulu. Kwa hiyo haya yatatokea sana, lakini pia tahadhar, tahadhar, tahadhar. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabun hariq. Wale ambao wanawauzi waumini, wanawafanyia fitina waumini pasi na kosa lolote, pasi na sababu yoyote, kisha hatubu, basi hiyo jaza yake ni jahannam na ni adhabu kali kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tuchukue tahadhari katika kuchafuana, kuharibiana kwa lile ambalo jambo ambalo huna ushahidi nalo wala huna uhakika nalo. Sisi tuseme hivi kwa niaba ya mwenzangu, na naamini atasema hivyo, yule ambaye anahisi ana wepesi kutusaidia sisi na wepesi wake ni kupitia kwa Sheikh Othman, bado tunamuamini na tutamuamini. Ipitishieni kwake, anatupatia, hatotumia. Sana sana sisi tunaweza kujikuta wakati mwingine wezi wa fadhila, kwa sababu tunaweza kukusanya hela nyingi hapa, laki sita sita mpaka milioni wakati mwingine. Hatujawahi kusema bwana basi ipitie hata kwenye umeme, ongeza hata umeme. Hatujafanya hivyo, bali yeye hutupatia sisi zote. Hata kama kugawana huko itakuwa mbele yake inazidi 100, itatafutwa change, kila mmoja ile 100 iwe imepatikana. Kwa hiyo bado tunamwamini, chochote kile kitakachoonekana ni chepesi kupitia kwake ni bora ifanyike hivyo. Fanya hivyo, hakuna mashaka, hakuna shida. Mwisho kabisa, tunashukuru sana kwa haya yaliyofanyika, ndugu zetu mliopo Amerika na mahali pengine pote. Tunaomba muendelee kufanya hivi. Mwezi wa Ramadhani bado tunao na mahitaji ni aina nyingi. Popote pale mlipo wenzetu wengine ambao bado hamjalifanya hili, wakati mwingine shekhe anabeba mzigo mkubwa sana, kwani kuna kipindi ambacho hakuna anayenyosha mkono kwa upande wetu, na tumeshawahi kusema baadhi yetu sisi au tulivyo sisi hatuna nguvu wala uwezo wa kunyanyuka na kwenda kushika jembe upate ulime kibarua au ulime bustani hata ya mboga, au si uende ukasukume mkokoteni upate riziki. Lakini pia mahitaji ya kila siku yapo. Kama alivyo baba aliyekamilika, ndio mahitaji hayo hayo ya mtoto wa baba wa mlemavu. Kwa hivyo mke wako wewe mahitaji yake ni yale yale alionayo mke wangu mimi ambaye ni mlemavu, ni yale yale. Sasa hii ni mitihani kwetu na kwa sisi sote. Tutapandishwa daraja, tutapewa vyeo katika dunia na katika akhera, tukielewa huu ni mtihani na tunatakiwa kuushinda mtihani huu. Ni katika mtihani peke yake ndiko kunakopatikana maksi za kumwezesha mtu aidha aende darasa linalofuata au abaki alipo au ashuke kabisa. Kadhalika kazini hivyo hivyo, upatikanaji wa mfanyakazi bora ni zile credit anazopata katika utendaji wake. Kwa hiyo na sisi huu mtihani wa sisi kule kuwaletea nyinyi tulivyo sisi, alafu tunadhihirika kwenu kwamba tuna hayo mahitaji, ni mtihani kwetu sisi kama tutafanya subira na hivi tulivyoumbwa na hivi tulivyo. Lakini pia ni mtihani kwenu nyinyi kuona kwamba mnabebaje uzito wa kimahitaji wa watu wa aina kama sisi, ambayo ni ya lazima pia. Kwa hiyo ndugu zangu, msichoke. Tafadhalini muendelee kutusaidia, kutubeba, na inshallah hatima ya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta msaada wake kwetu na kwenu kwa haya tunayoyafanya. Ndugu zangu, inshallah sina lingine la kuzidisha, kwani maelezo yashatoka marefu na bila shaka yameeleweka, na ubora wa maneno ni yale machache ambayo yatazingatika na kuzingatiwa kuliko mengi yenye kuchosha. Bali mimi niishie hapa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.